Yes, bana, ni wakati mwingine tunakutana tena hapa tukizungumza michezo na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri kunako medani za kimichezo. Leo na taarifa kumhusu Fiston Kalala Mayele na Feisal Salum Fei Toto, wachezaji ambao kimsingi hawatakuwa na kikosi cha Yanga kwa ajili ya msimu unaokuja 2023 2024. Hii ni taarifa ambayo mimi nakusogezea hapa na utapata kujua nini kinaendelea kati ya Fiston Kalala Mayele lakini pia Feisal Salum Fei Toto na staili ya kushangilia ya kutetema, moja kati ya staili ambayo imekuwa na mvuto kweli kweli kwenye ligi ya hapa nyumbani Tanzania. Naitwa Nodha mstaarabu panakodimba, niite Jacob Mlai na tunazungumza michezo. Kikubwa zaidi ni wewe kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram na Twitter kujua nini ambacho kinaendelea kujiri kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, na wakati huo pia una nafasi ya kusubscribe channel yetu ya VOT Media ili uendelee kupata zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba sakata la Feisal Salum Fei Toto lilikuwa kubwa na lilichukua muda mrefu kweli kweli kuweza kuamuliwa, na liliamuliwa hasa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kipindi ambapo wananchi Young Africans wanafika Ikulu kupata chakula cha jioni na kiongozi huyu mkuu wa nchi. Sasa mama akaomba pendekezo lake, na pale ndipo ambapo ilikuwa mwanzo wa sakata la Feisal kumalizika, na akaachana na klabu ya Young Africans na baadaye akauzwa kuelekea ndani ya kikosi cha Azam FC, na ripoti za kipindi kile zilikuwa zinaeleza kwamba aliuzwa kwa kiasi cha shilingi milioni 200, kiasi cha shilingi milioni 200, na kiasi hichi kilitambulika pale ambapo Yanga walifanya mkutano mkuu wa club na ikafahamika pia kuhusiana na hilo. Kwa hiyo Feisal akajiunga na kikosi cha Azam FC, wanalambalamba, wanatamtam Azam FC. Lakini wakati ambapo msimu unamalizika, pia mshambuliaji kinara wa Young Africans, mfungaji bora wa Yanga na ligi kuu pia kwa maana magoli 17 sawa na Saido Ntibazonkiza, na mfungaji bora pia kombe la shirikisho barani Afrika, Fiston Kalala Mayele, msimu ulipomalizika aliweka wazi kwamba anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine na kuachana na klabu ya Young Africans, na ripoti zinaeleza kwamba Fiston Kalala Mayele tayari ameshaachana na klabu ya Yanga sawa na ilivyo kwa Feisal Salum Fei Toto. Sasa wakati mashabiki wadau wa soka wenyewe wakisubiri taarifa ya kuagwa sasa kwa aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyo amekubali ombi la kiungo wa Azam FC Feisal Salum Fei Toto la kushangilia kwa kutetema endapo atafunga bao. Yani kwenye mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza Fei alikuwa anamuomba Fiston kwa sababu yeye anaondoka kwenye ligi ya Tanzania, basi staili ya kutetema niachie, nikiweka kamba pale Azam Complex Chamazi niteteme, nikiweka kamba kule Mkwakwani Tanga kule basi niteteme. Yani akifunga yeye anatetema kama Fiston Kalala Mayele. Sasa maongezi yao yamefanyika juzi jioni na mastaa walitumia zaidi ya takriban masaa 2 walipokuwa wanazungumza kwa njia ya Instagram live. Walifanya mazungumzo kupitia Instagram live na yakazungumzwa mambo mengi kweli kweli. Fei Toto kile ambacho alikisema na kinukuu hapa, anasema kwamba naomba niendelee kutetema, niruhusu kabisa, sio nikifunga na kushangilia hivyo unanipigia simu na kuniambia kuwa kwa nini nafanya hivyo. Nipe ruhusa kabisa ili mtetemo uendelee kuwepo. Pia nakutakia kila laheri wewe na familia yako kwenye majukumu yako ya kazi na maisha popote utakapokwenda, nitakukumbuka daima. Feisal Salum Fei Toto. Huu ni ujumbe wake kwenda kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini Mayele bila yana alimjibu kuwa hakuna shaka, hakuna shida kufanya hivyo. Anaamini kwamba ataendelea kumwenzi kwa mazuri, huku pia akikiri atakumbuka pasi zake za mwisho, kwa maana assist zile za Feisal Salum Fei Toto kuelekea kwa Fiston Kalala Mayele. Anasema kwamba hapana, wewe tetema tu, hamna shida, lakini nimefurahi kuzungumza na wewe na nitakukumbuka na nitakumbuka pasi zako pia. Na kutakia kila la heri na naamini utakuwa bora zaidi ya vile tulivyokuwa tunacheza pamoja pale kwa wananchi Young Africans. Sasa majuzi wakati napita pita hivi nilikutana na shabiki mmoja wa Yanga nikamuuliza vipi, inakuwaje sasa swala lenu la kutetema, Fiston ameondoka? Akasema ili la kutetema ili akipata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Ali Kamwe, yeye atamwambia bana, kila mchezaji anayefunga goli kwa upande wa Young Africans basi ateteme. Iwe amefunga Bakari Nondo Mwamnyeto, iwe amefunga Khalid Aucho, iwe amefunga Kennedy Musonda au yoyote yule.
Basi wateteme, yani hiyo staili ya kutetema iendelee kusalia kama staili ya kutetema ya klabu ya Young Africans licha ya kwamba Fiston Kalala Mayele ameondoka, lakini Fei kaiomba staili ya kutetema, anataka kutetema pale ambapo atakuwa akifunga magoli akiwa ndani ya kikosi cha Azam FC, na bwana Fiston Kalala Mayele amemkubalia. Wewe unaliona vipi hili? Hebu tupe comment yako hapo chini, lakini kumbuka kulike, kushare na ndugu jamaa na marafiki, na wakati huo pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka na tuko live au vipi? Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.